Waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga amewataka wananchi wa Zanzibar kuondokana na hofu kutokana na hatua za kuimarishwa kwa ulinzi katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba, na badala yake wajitokeze na kushiriki bila ya hofu yoyote katika uchaguzi mkuu wa marudio unaotarajiwa kufanyika tarehe 20 ya mwezi huu wa tatu. Munir Zakaria anaarifu kutoka Zanzibar.
Ametoa kauli hiyo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya jeshi la polisi yaliyopo eneo la Ziwani na kueleza kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itahakikisha uchaguzi mkuu wa Zanzibar unafanyika katika mazingira ya amani na utulivu na kila mwananchi anapata haki yake ya kikatiba ya kushiriki uchaguzi huo.
Usalama wao utauhakikisha, watapiga kura kwa amani na hakuna mtu yeyote atakayemsumbua mwenzake na hakuna mtu yeyote atakayeruhusiwa kufanya vurugu, kwa sababu tumejiandaa vizuri, na wasiwe na wasiwasi wowote. Niwaombe tu wajitokeze kwa wingi, wapige kura zao.
Katika hatua nyingine, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Bwana Mohamed Aboud amesema serikali ya mapinduzi ya Zanzibar haijazuia watu kutembea usiku kama inavyodaiwa katika mitandao ya kijamii na baadhi ya wanasiasa visiwani Zanzibar, na badala yake amewataka wananchi kutojihusisha na vitendo vya uvunjifu wa sheria.
Kwa ujumla hawakatazwi watu kutembea, kwa ujumla hawakatazwi watu kufanya shughuli zao. Kinachokatazwa ni kufanya mambo yote yale ya uhalifu.
Wakati huo huo, kaimu mkurugenzi wa habari, uenezi na mawasiliano na umma wa chama cha wananchi CUF Bwana Hamadi Masud amekamatwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kuhojiwa akihusishwa na kutoa taarifa za uchochezi zinazohusiana na hali ya kisiasa inayoendelea visiwani Zanzibar kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu. Taarifa ya kukamatwa kwake imethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa mjini Magharibi Mkadam Hamisi Mkadam, ambaye amesema Bwana Hamadi Masud anashikiliwa na polisi katika kituo cha Mwembe Madema akihojiwa kuhusu taarifa aliyoitoa katika mkutano wake na waandishi wa habari hivi karibuni na kuzungumzia mambo mbalimbali yakiwemo matukio yanayoendelea kujitokeza huko kisiwani Pemba. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.